Katika kipindi cha mwezi Januari hadi Machi mwaka 2020, TAKUKURU mkoa wa Ruvuma iliokoa jumla ya fedha kiasi cha shilingi milioni 554,642,000 na shilingi 17,000 kutokana na chunguzi mbalimbali ambazo zinaendelea. Kati ya fedha hizo, kiasi cha shilingi 498,352,788 na senti 81 zimeokolewa kutokana na uchunguzi unaoendelea katika vyama vya kuweka na kukopa, yani SACCOS, wilayani Songea. Kiasi cha shilingi milioni 43,741,228 na senti 95 zimeokolewa kutokana na uchunguzi unaoendelea katika Benki ya Wananchi wa Mbinga MCB na kufanya jumla ya fedha za MCB zilizookolewa kufikia shilingi milioni 162,431,172 na senti 25. Kiasi cha shilingi milioni 10,868,000 zimeokolewa kutokana na uchunguzi uliofanyika katika vyama vya ushirika AMCOS wilayani Namtumbo, ambapo fedha hizo zimekabidhiwa kwa wakulima waliokuwa wamedhulumiwa mazao yao. Aidha, kiasi cha shilingi milioni 1,680,000 ni fedha ambazo zimerejeshwa baada ya uchunguzi uliofanyika katika mfuko wa TASAF wilayani Tunduru na kubaini kwamba baadhi ya watumishi walikuwa wakijilipa posho isivyostahili. Kwa hiyo fedha hizo zimerejeshwa serikalini. Kwa upande wa hizi fedha za SACCOS, ni fedha ambazo zilikuwa zinachukuliwa na watu au wanachama wa SACCOS husika kwa ajili ya kama mikopo, lakini hawarejeshi. Matokeo yake unakuta wale wanachama wengine wanaohitaji kukopa hawawezi tena kukopa kwa sababu unakuta SACCOS zinakuwa hazina fedha. Kwa hiyo kazi iliyofanywa na TAKUKURU mpaka sasa ni kurejesha hizo fedha katika akaunti za SACCOS husika ili utaratibu unaotakiwa kufuatwa uweze kufuatwa. Kwa upande wa uzuiaji rushwa, ndugu wanahabari, TAKUKURU mkoa wa Ruvuma imefanya kazi za uchambuzi wa mifumo kuhusu uendeshaji na usimamizi wa vyama vya ushirika ili kubaini mianya ya rushwa na changamoto za kiutendaji ambazo kwa namna moja au nyingine zimekwamisha kufikiwa kwa malengo ya uanzishwaji wa vyama vya ushirika katika halmashauri zote za mkoa wa Ruvuma. Kwa upande wa uchunguzi na mashtaka, Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Ruvuma ilipokea jumla ya taarifa 85 kutoka kwa wananchi kupitia vyanzo mbalimbali katika kipindi hicho. Idara zilizolalamikiwa ni hizi zifuatazo: Ardhi tulipokea malalamiko 14, polisi malalamiko 12, serikali za mitaa na vijiji malalamiko 9, vyama vya ushirika malalamiko 9, elimu malalamiko 9, TAMISEMI malalamiko 6. Idara zingine zilizolalamikiwa ni taasisi za fedha malalamiko 3, biashara, ujenzi, vyama vya siasa, mahakama, mali asili na nishati, kila moja tulipokea malalamiko 2, na malalamiko 13 yaliyobaki yaliangukia katika idara zingine mbalimbali. Katika kipindi hicho, idadi ya kesi zilizoendelea mahakamani ni 13 ambazo washtakiwa wanatoka katika idara na sekta za serikali za vijiji, elimu. Katika serikali za vijiji washtakiwa 3, elimu 3, polisi 2, mifugo na uvuvi 2, TAMISEMI 2 na maji 1. Katika kipindi hicho kesi mpya moja ilifunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Tunduru. Aidha, katika kipindi hicho kesi 5 zilikamilika na kutolewa uamuzi na mahakama, ambapo kati ya hizo kesi 3 washtakiwa walipatikana na hatia na kesi 2 washtakiwa waliachiwa huru.